Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nchi tunajua kuna mkwamo mkubwa sana wa demokrasia katika nchi yetu. Tuna kesi nyingi ambazo viongozi wetu wanaendelea kuatendi mahakamani. Hatutazungumza kwa sababu ni mambo ya mahakama. Lakini kuna matukio yameendelea kutokea na mengine yametokea ambayo yanagusa maisha ya Watanzania na yametengeneza sintofahamu na hofu kubwa. Na serikali hii ya awamu ya 5 inaendelea kuyafumbia mambo haya kimya. Na moja ya jambo ambalo tumeweza kulizungumza kwa umakini sana na imejadili hali ya kisiasa katika nchi kama ambavyo nimeweza kueleza, ni kuazimia, na tulifikia kuazimia kulitaka jeshi la polisi nchini kutoka hadharani na vyombo vyote vya kiusalama na kukiri hadharani kwamba wameshindwa kuwakamata watu waliohusika kumshambulia mwanasheria mkuu wa Chadema na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Kumekuwa na danadana nyingi sana juu ya uchunguzi wa jambo hili, na serikali hii ya awamu ya 5 imeonyesha kwamba imeshindwa kabisa. Na tukiona na tukifuatilia trend ya matukio kama haya, zaidi ya kwamba kuna watu wamebatizwa wasiojulikana, kuna watu wamebatizwa jina la wasiojulikana. Tunakumbuka kina Beni Saanane aliyekuwa msaidizi wa mwenyekiti amepotea na mpaka leo ni takriban miaka miwili mitatu sasa. Lakini pia tumeona tukio la Akwilina na jeshi la polisi limekiri kwamba halina uwezo wa kuchunguza jambo hilo. Na jambo hili la Lissu ambaye leo anaokoa maisha yake kule Ubelgiji, serikali haijaona sababu ama hakuna taarifa yoyote iliyoweza kutolewa juu ya sintofahamu ya uchunguzi wa mazingira ya kutatanisha ya kupigwa risasi zaidi ya 38 kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki. Sasa kama baraza tumeazimia, tunataka jeshi la polisi litoke hadharani waambie Watanzania kwamba wameshindwa, na kushindwa kwao pia wasione aibu, waruhusu vyombo vya kiuchunguzi vya kimataifa. Na hili tumelisema wakati wote, sio aibu kukiri kwamba una udhaifu katika jambo hili. Kamati maalum iliyoweza kuundwa kwa ajili ya kuchunguza maadili ya kinidhamu ya wanachama wawili wa baraza letu ambao pia wana nafasi mbalimbali katika kulitumikia baraza. Na kamati iliweza kuchunguza na kuweza kutoa taarifa ya kujiridhisha kwamba watu wale walikutwa na makosa. Hatua zote ambazo zinapaswa kufanyika ili kumpa haki mtu nafasi ya kusikilizwa na kupewa nafasi ya kujitetea, hatua zote zilifanyika na tume, na mwisho kama kamati tendaji tuliweza kupata taarifa kwamba watu hawa waliweza kuwa na makosa na makosa hayo yalikuwa ni ya usaliti ndani ya chama na hususan baraza letu. Na kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mwongozo wa mabaraza, katiba ya Chadema ibara ya 546 inaeleza, naweza nikanukuu kwa mamlaka tulionayo kama baraza la vijana, inasema 546 katiba 2006 toleo la 2016, kufukuzwa wanachama wa baraza la vijana au wanawake au wazee kwa utovu wa nidhamu ndani ya chama ni Disemba mwaka huu, uchaguzi mkuu kwa maana ngazi ya taifa. Kwa sasa hatua zinaendelea za uchaguzi katika ngazi nyingine huko chini, na hiyo sintofahamu sijui inatoka wapi. Sisi ndio baraza la vijana na sisi ndio walinzi wa chama hiki, na hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kutoka kutusemea sisi ama watu wengine yote kwenye baraza hili. Hatujaona Na hatuna mazingira yoyote yanayoonyesha kuna sintofahamu kwenye chama juu ya nafasi ya mwenyekiti. Kwa jambo hili nafikiri Watanzania hawapaswi nafikiri ni watu wasiotakia mema Chadema, na sidhani kama ni wanachadema wanaofikiri juu ya nafasi ya mwenyekiti wetu, kwa sababu ni mwenyekiti ambaye bado anatumikia nafasi yake na uchaguzi utafanyika Disemba mwaka huu. Whether atagombea ama atagombea, wanachama na wajumbe halali wa mkutano mkuu watakwenda kudecide nafasi ya mwenyekiti, sio baraza ama mtu mwingine yote anaweza kusimama mahala popote pale. Niwashukuru. Hiki ambacho serikali hii kama ingeruhusu uchunguzi wa vyombo vya kiuchunguzi vya kimataifa. Tuna watu wa Scotland Yard, tuna watu wa Interpol. Watu hao wangetusaidia kujua kina nani walihusika kumpiga Lissu katika mazingira ya nyumba ya serikali yenye ulinzi wote. Lakini mpaka leo kumekuwa na sintofahamu. Kama baraza tunajua kwa sehemu kubwa inaathiri sana namna ya utendaji wa baraza letu na vijana, na kuna hofu ya hicho ambacho kinaendelea, na serikali inashindwa kuwaondolea hofu wa Tanzania na wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla katika mazingira haya ambayo tunaona kila sababu ya vyombo hivi kuruhusiwa vifanye uchunguzi, kwa sababu intelijensia ya hapa nchini kwetu inaonekana kuwa na uwezo wa kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa, la sio kuchunguza mambo nyeti kama haya. Hayo ndio mambo makubwa matatu ambayo nilitaka niweze kushare nanyi.